Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye chaneli yangu. Mimi naitwa Pastor Msafiri. Leo naongelea fuata Biblia sio watu. Sasa kwa nini naongelea fuata Biblia na sio watu? Kwa sababu watu wana nguvu kubwa sana ya ushawishi, wana nguvu kubwa sana ya kubadilisha mtazamo wako au maamuzi yako kuhusu mambo mengi sana. Hapa Tanzania au kwetu sisi kwa Waswahili, katika kacha ya Kiswahili tuna msemo wetu unasema wengi wape, au wengine sauti ya wengi ni Mungu, ingawa sio lazima iwe ni Mungu. Na pia kuna stadi za kisayansi, kisaikolojia ambazo zinaonyesha kabisa nguvu kubwa ya ushawishi ambayo watu wako nayo. Moja ya stadi hii inaitwa Asch Study on Conformity. Katika hii Asch Study on Conformity, mtu anaambiwa wanafanya majaribio ya kisayansi kuhusu namna ambavyo watu wanaona na kukadiria vitu kadhaa kama vile urefu wa mistari. Alafu anawekwa huyu mtu na watu wengine, lakini kumbe wale watu wengine wanakuwa ni kanyaboya, yani wamewekwa tu wa kuzuga ili kumshawishi huyu mtu aweze kuamua kama wao wanavyoamua, yani kumuingiza chaka. Kwa hiyo katika hii study inaonekana wazi kwamba mtu anaweka akili zake pembeni na kufuata vile kundi linavyomfanya aende. Katika jaribio maarufu ni kwamba kulikuwa kuna mistari, mstari mmoja na mistari mingine mitatu pembeni. Kwa hiyo mtu anaambiwa aseme huu mstari mmoja ambao nimeuzungushia rangi ya bluu hapo unafanana kwa urefu na mistari ipi au mstari upi katika hii mistari ambayo nimeandika namba 1, 2 na 3. Na katika hilo jaribio watu wengi ambao wale wanamuingiza mtu chaka wanakuwa wamechagua mstari namba 1, alafu huyo mtu ambaye anakuwa wanamwangalia kama atatumia akili zake au atafuata kundi linavyosema, na yeye anachagua kama kundi linavyochagua, yani kwamba anachagua na yeye namba 1, wakati akiangalia ni dhahiri kwamba mstari ambao unafanana kwa urefu ni huo namba 2. Kwa hiyo anaweka akili zake pembeni, anaamua aambatane na kundi linavyoenda. Jaribio hili linaonyesha kwamba nguvu ya kundi ina ushawishi mkubwa sana kwenye kuamulia wewe maamuzi yako. Mara nyingine inashinda hata nguvu ya akili yako. Kwa hiyo yapo mambo ambayo unayafanya ni kwa sababu kundi linafanya au kundi limekuamlia, lakini sio akili zako. Na kwa nini mimi nafundisha jambo kama hili? Kwa sababu hii nguvu ya kundi ipo hata kwenye mambo ya imani, kwenye dini. Yapo mambo ambayo wewe unaweza ukaamua kuyafanya au kuyafuata wakati unasema unaifuata Biblia, lakini Biblia inasema tofauti na mambo unayoyafanya. Kwa hiyo nguvu ya dini inakuamlia ni nini ufanye, au ufuate Biblia au ufuate nguvu ya dini. Kwa hiyo kundi lenu au dini yenu inaweza ikawa na ushawishi sana kuliko Biblia usipokuwa makini. Na hili jambo halijaanza leo, halijaanza na dini yenu, lipo toka zamani, kwa sababu ukisoma katika maandiko kwenye kitabu cha Marko, Injili ilivyoandikwa na Marko, kuna jambo utaliona kuhusu ndugu zake Yesu, ambapo ushawishi ulikuwa mkubwa hata kwa Mariamu ambaye ndiye alimzaa Yesu, akachukuliwa na wimbi lile. Katika Marko sura ya 3 mstari wa 20 na 21, Biblia inasema, mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili.
Kwa hiyo hawa jamaa walipoenda kumkamata Yesu, wao walikuwa wanasema amerukwa na akili. Na ukitiririka na hii Marko sura ya 3 tunapozungumza hapo, utaona kwamba sio wao waliokuwa wanawaza peke yao, lakini hata jamii ya pale ilikuwa inawaza hivyo. Maana wengine wakasema ana pepo au anafanya anayofanya kwa nguvu za pepo au Beelzebuli. Sasa ukiendelea mbele katika hiyo Marko sura ya 3 utafika mstari wa 31 ambao unasema, wakaja mamae na nduguze wakasimama nje, wakamtuma mtu kumwita. Kwa hiyo utaelewa kwamba ilivyokuwa inaongelea pale mwanzo kwamba ndugu zake wakaenda kumkamata kwa sababu alikuwa na pepo, na mama yake Yesu pia Mariamu naye alikuwa yupo katika kundi moja na hawa ndugu. Ndio maana ukiendelea katika hii mistari ya Marko sura ya 3 unapata maandiko yanayosema, na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Nimekuonyesha mistari hii ili uone kwamba kitu ambacho kilimfanya Yesu aongee maneno yale ambayo ni makali inatokana kwamba hawa ndugu zake na mama yake pia walikuwa wamechukuliwa na ushawishi wa kundi, wakaamua kufuata kundi linavyosema, wao wakisema pamoja na kundi kwamba Yesu amerukwa na akili. Na hata leo watu wengi ukiwauliza kwa mfano Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi, watakujibu alikuwa na wanafunzi 12. Lakini ukiangalia maandiko utaona kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wengi. Kwa mfano, katika Luka sura ya 10 mstari wa kwanza inasema Yesu aliwatuma wanafunzi 70 waende wakazunguke huku na kule. Kwa hiyo kama alikuwa na wanafunzi 12, hawa 70 walitoka wapi? Lakini sio hapo tu, katika Yohana sura ya 6 mstari wa 66 na 67 Biblia inasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni wa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Ukweli ni kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, na katika hao wengi akachagua 12 aliyowaita mitume, ndio thenashara. Kwa hiyo ili swali ya kwamba je, ninyi nanyi mnataka kuondoka, alikuwa amelilenga kwa wale 12, kwa sababu katika wale wengi kuna wengine walikuwa washaanza kuondoka. Hata alipofufuka, katika maandiko yanavyoongelea wale wanafunzi waliokuwa katika njia ya kuelekea Emmaus, aliwatokea akaongea nao, alafu wakamtambua katika kumega mkate. Maandiko yanasema usiku ule ule wakakimbia wakarudi Yerusalemu kwa wale 11 waliobaki, yani wale waliotokewa na Yesu kwenye njia ya kwenda Emmaus walikuwa ni nje ya wale thenashara. Kwa hiyo walivyorudi kukimbia kule, wakaenda kuongea na wale 11 waliobaki, kwa sababu mmoja katika thenashara, yani Yuda Iskarioti, alikuwa amekufa, hayuko pamoja nao. Kwa hiyo wale wawili waliotokewa na Yesu walikuwa ni nje ya wale wanafunzi 12. Ndiyo kusema kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi zaidi ya 12. Pia katika Matendo ya Mitume inapoongelea waliokuwa wanadumu kule orofani, wakaamua kupiga kura kuchagua mtu ambaye atakaa katika nafasi ya Yuda Iskarioti. Walikuwa ni wanafunzi wengi. Kwa hiyo katika wengi wakamchagua mmoja ili achukue nafasi katika wale thenashara, kumreplace Yuda ambaye alikuwa amesaliti na amekufa. Pia katika Pentekoste unafahamu kwamba walikuwa wakidumu kwa kuomba na kusali kule gorofani watu 120 ambao walipokea Roho Mtakatifu. Wote hao walikuwa wanafunzi wa Yesu. Hata kwenye Last Supper alipokuwa anakula ile karamu ya mwisho na wanafunzi wake, Wengi wanafikiri kwamba na wanafundisha kwamba alikuwa Yesu na wanafunzi 12, na mpaka famous painting by Leonardo da Vinci depicts Jesus the 12 disciples. Lakini ukisoma maandiko utaona kwamba Yesu kwenye Last Supper alikuwa na wanafunzi wengi, sio 12, kwa sababu kitabu cha Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 14 mstari wa 18 na wa 20, wakati wanauliza kuhusu nani atakaye msaliti Yesu, Biblia inasema, nao walipokuwa wameketi chakulani wakila, Yesu alisema, amin nawaambia, mmoja wenu naye anakula pamoja nami atanisaliti. Wakaanza kuhuzunika, wakamwambia mmoja mmoja, je, ni mimi? Akawaambia, ni mmoja wa hao thenashara ambaye achovya pamoja nami katika kombe. Hasa kama walimuuliza Yesu na yeye akajibu ni mmoja wa hao thenashara, inamaanisha walikuwa wanafunzi wengi, alafu walivyouliza yeye akawaambia ni mmoja kati ya hao 12. Kama walikuwa 12, Yesu angesema ni mmoja kati ya hao 12, angekuwa ha make sense. Kwa hiyo Yesu anawaambia ni mmoja kati ya hao 12 kama clue. Kwa hiyo inawezekana alikuwa 60 au 40 au kadhaa, lakini sio 12. Kwa hiyo akisema ni mmoja kati ya hao 12, maana yake ni kwamba anapunguza, wasifikiri kwamba katika wengi, ila katika wachache, yaani katika 12 mmoja wapo ndiye ambaye atamsaliti Bwana. Ndiyo kumaanisha kwamba wanafunzi katika Last Supper walikuwa zaidi ya 12. Pia katika Marko sura ya 14 hiyo hiyo mstari wa 51 na 52, maandiko yanasema, na kijana mmoja alimfuata amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata, naye akaiacha ile nguo ya kitani akakimbia yu uchi. Huyo kijana sio miongoni wa wale 12. Na mtiririko wa matukio ulikuwa ni kwamba alivyoingia kula la sapa na wanafunzi wake, akakaa akaongea nao, alafu akatoka akaenda kwenye bustani Getsemane kuomba. Na alipotoka Getsemane kuomba, ndio walimkamata wakatoka naye, mateso yakaanzia hapo. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine nje ya wale waliokuwa naye pale kwenye Last Supper ambaye alijiunga nao, isipokuwa wanajeshi na watu waliokuja kumkamata. Kwa hiyo huyu kijana aliyekimbia yuko uchi, lazima alianza na Yesu toka alipokuwa kwenye karamu Last Supper, akatoka naye mpaka kule kwenye Getsemane. Kwa walipokuja kumkamata Yesu, huyu naye alikuwa pale pale, ndio maana akakimbia akiwa yu uchi. Yote haya naongea ili kuwafahamu kwamba kwenye Last Supper Yesu alikuwa na wanafunzi zaidi ya 12. Sasa kwa nini nafundisha mambo haya au kwa nini nakuelezea ili uwe makini watu wasikushawishi ukaacha kuamini Biblia ukaamini kundi linavyoenda au dini? Ni kwa sababu kwenye ufalme wa mbinguni hatuingii kwa kikundi kikundi kama vile tunavyoenda kutoa zawadi kwenye send off party au kwenye sherehe nyingine. Hapana, ufalme wa mbinguni tunaingia mmoja mmoja, kila mtu kwa imani yake, na imani yetu inatengenezwa na Biblia. Vile unavyoamini Biblia inavyosema ndivyo imani yako ilivyo. Hautaingia kikundi kikundi. Kwa hiyo kikundi chenu inawezekana kinaamini nje ya Biblia, hiyo imekula kwako. Mtaingia wote kikundi kikundi motoni au mtaingia upotevuni. Lakini ili uingie katika ufalme wa mbinguni, inabidi wewe mwenyewe uweze kwenda na Biblia inavyosema, uamini vile maandiko yanavyosema, vile ufunuo ulivyofunuliwa kwetu. Na pia imani ya kikundi kikundi inawezekana isikufae sana unapokuwa umelala huwezi kitandani, umeteseka kwa magonjwa, lakini imani yako wewe na neno la Mungu inavyosema ndiyo inaweza ikakutoa hapo. Ni hayo tu kwa leo. Kwa maombi unaweza ukawasiliana nami kwa namba inayotokea hapo chini, lakini pia unaweza ukachangia huduma kwa sadaka kupitia namba ambayo inaonekana hapo chini.
Feel free to like this video, share and subscribe. Barikiwa.